Kwa kushinda, fahari yako ikoje kushinda kwenye dabi ya Kariakoo, lakini pia kufunga kwenye dabi ya Kariakoo?
Asante kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Sisi kama timu furaha yetu tumeshinda kwa sababu inatuongezea motisha huko tunakoenda. Tungepoteza leo tungekuwa wanyonge sana. Kwa hiyo tuliposhinda tunapata motisha ya mashindano tunayoenda kujiandaa nayo.
Umeongeza namba kwenye ufungaji wako, umekuwa ni mchezaji ambaye amefunga dabi nyingi, amefunga magoli mengi kwenye dabi ya Kariakoo. Inaongeza nini kwako?
Inaongeza kuendelea kujituma, niendelee kushinda kwa sababu kazi yangu ni steka na kazi yangu ni kushinda. Kwa hiyo inanipa motisha kuendelea kupambana na kuendelea kushinda zaidi.
Opa, hii ni mechi ya dabi, pamoja na kwamba ni mechi ya hisani, lakini lazima ina mvuto wake kwa sababu wanakutana wapinzani wa jadi. Ninyi kama wachezaji, wakati mnajiandaa kwenda kwenye mchezo huu, mlijiandaa kwa namna gani? Kipi ambacho mlikuwa mnazungumza kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji, mwalimu alishaongea, tulikuwa tumejiandaa kwa sababu sisi tulichukulia kama friendly mechi, lakini nyie kama mlivyosema dabi ni dabi. Ilikuwa ni mechi ambayo tumejiandaa kuona mazoezi tuliofanya yako vipi kwa huko tunakoenda, kwa sababu kama mnavyojua sisi tunaenda kwenye Champions League.
Half time ilikuwa mambo ni sio mazuri. Mlivyoenda vyumbani, kitu gani ambacho mliongea mkasema tunahitaji kushinda hii mechi na mmerudi na mkashinda kweli?
Ni kocha tu alituambia tuongeze utulivu, tucheze mpira, na kweli tumeongeza utulivu, tumecheza mpira, tumepata matokeo.
Fahari yako ni ipi kuona mashabiki ni wengi wamejitokeza kuja kutazama mchezo?
Tunashukuru mashabiki wa Simba wanatupa sana support, tunashukuru wamekuja kujitokeza na waendelee kutusapoti timu yao.
Mchezaji bora wa mechi ni nani?
Kipa wetu.
Asante.
Asante.
Fatma Isa Maonyo Dance, hongereni kwa kushinda. Safari imeanza kuelekea katika nchi ya ama ardhi ya Morocco. Ni kipimo sahihi kuelekea katika mashindano ya Champions League.
Yeah, ni kipimo sahihi pia kwa sababu hakuna mechi rahisi ambayo tunakutana nao sisi na Yanga. Kwa hiyo ni mechi kubwa kwetu na ni kipimo tosha, na nina imani kwanza kwenda kwenye hayo mashindano kwa Morocco, nina imani tumejiandaa vizuri, tumecheza friend mechi nzuri pia na wanaume na timu nyingine pia ambazo ni nzuri. Nina imani pia tutaenda kufanya vizuri kwa Morocco inshallah.
Mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga mlipoteza kwenye ligi, iliongeza hamasa kwenye mchezo huu, mkasema tunataka turudishe heshima yetu.
Kwa sisi mchezaji yoyote na timu yoyote, nina imani kwamba timu yoyote unayokutana nayo ni vita. Kwa hiyo sisi tuliangalia wapi tumekosea na ndio maana leo tumerekebisha sehemu ambazo tumekosea na ndio maana leo tumepata ushindi.
Kumbukumbu yangu kama itakuwa sawa, katika mchezo wa hisani kwa maana Mkapa mlifungwa na Fountain Gate. Leo katika mashindano ya mwanamke mmewafunga Simba. Hii ina maana gani na mlijifunza kitu gani katika mchezo dhidi ya Fountain ambacho kwenye dhidi ya Yanga mkasema haiwezekani kurudia tulichokifanya nyuma?
Kwa mimi naona mpira sometimes ni mchezo wa makosa, unaweza ukacheza, kuna muda huwezi ukashinda wewe kila siku. Muda mwingine unaweza ukafanya mistake na ukifanya mistake utaadhibiwa. Kwa hiyo sisi tumeangalia makosa yetu ambayo tumeyafanya na ndio maana leo tumejipanga vizuri na ndio maana tumekuja tumepata ushindi.
Unaizungumziaje mechi?
Mechi ilikuwa ngumu na timu ya Yanga ni nzuri pia, wamejiandaa vizuri na sisi pia kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na nina imani tutaendelea kufanya vizuri sisi Simba Queens, na tunajihakikishia kwamba timu yetu na makocha wetu pia na viongozi wako pamoja na sisi, nina imani tutafanya vizuri huko mbeleni.
Mlipata kucheza mechi za kirafiki lakini na timu ambazo zinashiriki ligi kuu. Kwa jicho lako haraka haraka, unaamini tunaenda kuiona ligi ya namna gani msimu huu?
Kwa mimi ninavyoona, sio sasa hivi tu, sio kipindi hichi, muda mrefu tu kwamba kila timu zinajiandaa vizuri na huwezi ukasema kwamba hii timu ni rahisi. Hapana, unapoenda kucheza nayo ndio unaiona pale uwanjani kama ni ngumu ama ni rahisi. Kwa hiyo kila timu ni imejiandaa kwenye upande wake na sisi tutafanya vizuri kwenye upande wetu.
Feti, kama wachezaji sasa kuelekea Morocco, kipi ambacho mnakwenda nao? Nini ambacho mnazungumza mkiwa kambini kama wachezaji kwamba tunakwenda kuwakilisha nchi, tunakwenda kuwakilisha East Africa kwenye michuano ya klabu bingwa?
Kwa mimi ninavyoona kwamba wachezaji wote tuko na morali ya kutosha na kila mtu ana nia pia ya kutaka kufanya vizuri, kwa sababu tukienda kufanya vizuri kule tunawakilisha nchi pamoja na timu yetu ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo nina imani Watanzania waendelee kutusapoti, sisi ni wachezaji wao, na kusiwe na ubaguzi wa utimu wa Simba na Yanga, sijui mara Fountain mara nini. Sisi tunaenda kuwakilisha taifa, tunaenda kuwakilisha timu zote za hapa Tanzania. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, nina imani tutafanya vizuri inshallah huko Morocco, na mimi ninajivunia wachezaji wangu wako vizuri sana.
Dua yako kwa timu ya taifa ambayo leo tunacheza karata yetu ya robo fainali kutafuta nusu fainali katika mashindano ya kombe la dunia.
Kwa mimi siku zote huwa nawaombea na nawasupport na nawapa moyo nikiwa na chat nao, nawaambia kwamba wapambane kwa sababu kule wengi wanaangalia mpira, na nina imani kocha amewatraining vizuri na muda mrefu wako kambini. Kwa hiyo na hivi timu kabisa mnaona wanafanya vizuri. Ni cha muhimu ni kuwapa moyo. Sisi kama Mashabiki na wadau wa soka. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport ili mradi waendelee kufanya vizuri, kwa sababu wana timu nzuri na imani hakuna kinachoshindikana. Na nina imani leo tutafanya vizuri inshallah na tutawakilisha Tanzania yetu.
Ongea na mashabiki wa Simba kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Mmeanza kesho, wanaume 21, 22 wataumana kwa Mkapa.
Kwa mimi nawatakia kila la heri inshallah timu yangu ya Simba, na nina imani kwamba kwa upande wao pia wamejiandaa vizuri na nina imani watafanya vizuri inshallah.
Okay, asante.
Asante.